News.
Naam, mtazamaji, masomo ya maelfu ya wanafunzi yataendelea kutatizwa kutokana na agizo la Wizara ya Elimu kufunga shule zote ambazo hazijafikia viwango vilivyohitajika. Agizo hilo ambalo lilitolewa mwaka jana itafungua ama itakufungua kwa shule za kibinafsi na hata za umma ambazo hazifikii viwango hivyo.
Wazazi kutoka shule ya Royal Kings Education Centre iliyoko katika barabara ya Juja, Jumanne waligutushwa walipofahamishwa kuwa shule hiyo imefungwa na Wizara ya Elimu. Inasemekana shule hii haina mazingira safi, kujaa kwa wanafunzi darasani na kadhalika. Hivyo basi wizara ingevumilia ukiukaji wa kanuni zilizowekwa.
There are many schools in Kamukunji that have been affected by this directive from the Minister of Education. And we'd urge the government, because not everybody would be able to fit in Alliance High School.
Government had given some of the demands that we were not able to meet within that short duration. So the meeting we end, we have agreed with the parent that we are going to comply and they are going to take their children to the neighboring schools.
Wazazi wanadai hawakupewa muda toshelevu kujipanga vilivyo.
Leo saa hii ndivyo tumekuja shule tukaambiwa hakuna shule. Tulitumiwa message watoto wasifungue shule jana, lakini sisi wazazi tukuje leo na tusikuje na watoto. Fees ulikuwa umelipa. Leo uende upate shule nyingine utaambiwa kuja na fees, ushalipa, umeambiwa ugoje, alafu hiyo vacant imekupotea hivyo. Mwingine atakuja na fees yake alipe direct. Hiyo vacant imekupotea.
If we could have been told in advance, we could have arranged for our children to be taken to other schools.
Juhudi zetu za kuzungumza na naibu mkurugenzi wa elimu katika kaunti ndogo ya Kamukunji, Florence Madhai, hazikufua dafu. Alifyata mdomo alipohitajika kutoa maelezo, ila pembeni alisema ilani ya kufungwa kwa shule hiyo ilitolewa mwaka jana.